Kinondoni siku hizi wanauza ubuyu.
Bwana Kinondoni anauza ubuyu tena mtamu kweli kweli.
Usiniambie.
Mpata ubuyu minne tu.
Wenzetu wanauza ice cream, nyie mnauza Mo Energy, alafu wengine wanauza ubuyu.
Sana.
Mnawafunga na ubuyu wao mmekula.
Bwana kweli kweli ukikaa nyumbani kama mpira unachezwa hapa KMC ukikaa nyumbani basi ujue kwamba wewe una upungufu kidogo, una upungufu kidogo kwa Simba ilivyokuwa nzuri namna hii. Utakaa nyumbani unafanya nini? Kwa Simba ilivyokuwa tamu namna hii. Wewe watu wanapiga mpira Barcelona akasome.
Barcelona ya kina Lamine Yamal.
Nakwambia Barcelona ikasome mpira. Naam.
Barcelona ya kina Lamine Yamal.
Nakwambia hao hao Barcelona ikasome. Kwa mpira huu Simba anaopiga sasa hivi ni mpira mkubwa, sio kae nyumbani ulale upumzike eti uangalie kwenye runinga. Sio mimi Sakho Simba. Sakho Simba lazima nitembee na timu inapoenda. Kigoma nimeenda, sawa? Yaani popote napoenda Simba mie nipo. Kwa sababu raha walionipa mimi viongozi wangu wa Simba Sports Club, raha walionipa na mimi sina budi ya kuitoa raha yangu kwa ajili ya kwenda kuiangalia Simba yangu.
Imeimarika.
Simba imeimarika, kila idara imeimarika. Simba iko vizuri. Leo tuwaambie wenzetu Gongowazi, yupi mchezaji wao mwenye magoli 5 na assist 9? Nani?
5.
Assist 5 nani?
Huyo Jean Charles Ahoua.
Magoli mangapi?
5.
Na assist jumla anafanyia vyema pesa yake anaolipwa mshahara hapo Simba Sports Club.
5. 10. Kama vile alikuwa MVP Ivory Coast eh?
Ndio maana unaona kama Charles Ahoua anachokifanya kwa kweli, anaitendea haki logo ya Simba, anaitendea haki Simba Sports Club, na ndio maana sisi yani tumeibariki, yani viongozi wote wa Simba tumewapa pongezi na tunawabariki, wanatudai sisi ambao mashabiki. Ndio maana mashabiki tunajitokeza kwa wingi uwanjani, tuje kwa wingi kwa ajili ya kuisapoti Simba yetu, kwa sababu viongozi wanatudai sisi. Sisi hatuwadai viongozi, bali wenyewe wanatudai sisi ni jinsi gani ya kuingia uwanjani kwa wingi kujaza uwanja.
Mnaongoza ligi sasa.
Leo tunaongoza, tuko kileleni, sijajua nataka tushushe hapo kileleni ni nani. Tunaenda kulala tukiwa kileleni. Yaani tunaenda kulala usiku huu tuko kileleni juu.
Baridi kali.
Baridi mno, yani nakwambia hivi, kama itabidi watu wazime makoti upande wa pili.
Mzime makoti. Mna balaa?
Nakwambia gari limewaka. Sijajua kama kila mtu ashinde mechi yake, tushinde na wenyewe washinde, sawa? Tutaenda kujua huko raundi ya pili tutakaporudiana wao na sisi. Tutarudiana na wao na sisi. Tutajua mbivu na mbichi ndio hii leo. Kama tuliwapa pointi 3 kwa kujifunga sisi wenyewe tukawapa pointi 3, wasijue kwamba hii Simba sio ya mchezo. Simba ni level ingine kabisa.
Next level anasema.
Hapa Tanzania sijaona.
Eh bwana, ndugu yangu shukrani sana.
Nashukuru sana.